Hivi mbona umebadilika namna hii eh? Na sio kawaida yako kukaa na kunywa bia namna hii, bia kibao namna hii unakunywa. Shida nini?
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa nina majambo kidogo nataka nikushirikishe. Mimi bwana nina serenge na wenge kubwa sana.
Unaongea gani ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi nadhani rafiki yangu Sule namfahamu.
Eh?
Sule.
Eh, Sule nampata.
Sule mimi rafiki yangu ni kama ndugu yangu, lakini alichonifanyia mimi nikikwambia mwenyewe utanishangaa sana.
Una changamoto gani tena ndugu yangu? Mpaka umefikia hatua ndugu yangu unakunywa pombe ovyo eh? Cheki hali ambayo ulikuwa nayo. Amefanya jambo gani baya?
Ndugu yangu mimi asubuhi wakati natoka nyumbani naelekea kazini. Nipo njiani nikajikuta simu sina. Nikakumbuka simu nimesahau nyumbani. Ikabidi nirudi nyumbani kupata simu. Fika nyumbani
Sule, Sule rafiki yangu, ina maana hii ndio faida ya rafiki yetu, si ndio maana? Sule, ni mimi unafanya mambo kama haya kweli? Angel mke wangu, kitu gani unafanyia? Kosa gani nimekufanyia Angel? Mpaka unanilipa mambo yote haya. Sule rafiki yangu, haya ndio malipo ya rafiki yetu, si ndio maana yake?
Sule huyu huyu ninayemfahamu mimi.
Sule huyo huyo.
Lakini Sule si anajua fika yule ni shemeji yake. Sikia nikwambie, Sule na mkeo hao wenyewe wanafahamiana, na huenda sio leo tu wala jana, hao huenda kuwa wameanza ni muda mrefu. Hmm? Kweli anakosa moyo uoga Sule wakati anajua ni shemeji yake eh? Kosea sana. Ehe, haya, ulichukua maamuzi gani baada ya kuwakuta?
Ndugu yangu, mimi nilivyoona vile sikuonyesha dalili yoyote. Chokifanya mimi nikawaacha, mimi nikaondoka.
Mimi naomba tu mnisamehe kwa kuharibu mudi yenu. Kuna kitu tulijisahau, kwamba mimi nawapisha. Endeleeni.
Kwanza nikupongeze ndugu yangu, umekuwa na moyo wa kijasiri. Huo ndio moyo wa kiume, na ingekuwa ni mtu mwingine, mtu ambaye hana moyo wa kijasiri wa ujasiri angechukua maamuzi mabaya sana. Yaani kwanza angeweza kuwanyonga wote, angeweza kuwafanya vyovyote anavyotaka kuwafanya, lakini wewe una moyo peke yako. Sasa sikia nikwambie ndugu yangu, la maana na la msingi, chukua mwanamkeo, nenda naye nyumbani kwao, kwa wazazi wake, kawaeleze yale yote ambayo uliyaona kupitia macho yako, alafu angalia wazazi watachukua maamuzi gani. Sawa?
Sawa. Basi ndio hivyo bwana, ndugu yangu, mimi sikufichi, yani kiukweli moyo wangu unaniuma sana, yani unaniuma mpaka hivi ninavyokuambia hapa, lakini nikasema nisilimalize mwenyewe, nikuite ndugu yangu nishauri, lakini kiukweli kwamba kwa ushauri wako ngoja niufikirie, ni ikiwezekana niufanyie kazi.
Ufikirie nini ndugu yangu eh? Cha kufikiria ni kitu gani eh? Kama jambo lishatokea na wewe ndio shahidi mwenyewe, sawa? Nishakueleza, fika kwa wazazi wake eh? Nenda kawaeleze wazazi wake, mchukue naye mwenyewe, nenda naye kwa wazazi wake, nenda kawaambie wazazi wake, mwanangu kafanya hivi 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 eh? Sawa.
Nimekuelewa.
Yaani sina haja ya kuongea sana, unirefushe maneno, nimunye maneno. Kiufupi tu, mwezi ushasababisha matatizo huko,
Na ukiona unakuja hapo juu una jambo. Niambie.
Mwezeshe shemeji yako kanifumania.
Kaka, kaka. Vipi, mbona upo hivyo?
Niko vipi?
Sijakuzoea hivi.
Umenizoea vipi?
Kaka, mimi mdogo wako nakujua vizuri sana. Hali hii inanishangaza, ndio maana nakuuliza vipi, au kuna tatizo?
Kakufumania? Haya, wapi?
Ndani kwetu, chumbani kwetu.
Yaani mwanamke una balaa wewe. Ndani kwako chumba unashona wewe na mume wako. Unamuingiza mwanaume mwingine. Ah, shoga yangu na wewe umezidi. Ikawaje sasa?
Wakati unaenda kisimani nilikujibu nini?
Hata kama kaka, naenda narudi, bado upo kwenye hali hiyo hiyo.
Kwa hiyo ni mgumu sana kuelewa, si ndio?
Kaka, sikiliza nikwambie, mimi mdogo wako, ninalokukuta wewe, ukiniambia mimi kwani kuna nini?
Aseme nini? Ametukuta kabisa chumbani. Sasa mimi nikajua ameenda kazini arudi muda ule. Nikajua bana arudi usiku mara arudi au jioni amewahi sana. Sasa yaani ameondoka tu yani tuseme kama nusu saa kama imeenda sana saa. Ndio kuja kumbe alikuwa amesahau simu yake. Anafungua anatukuta. Hata hajaongea. Katuangalia tu pale, kalia na kulia katoka zake nje. Yaani hapo unavyoniona hivi, hata sielewi. Na yaani natamani hata nibaki hapa hapa nisiende nyumbani. Kwa sababu sielewi.
Hivi shoga yangu unakosa nini kwa mwanaume wako? Mbona mume wako anakupenda?
Kwa shoga yangu unanichamba au?
Si kuchamba bali nakwambia umezidi.
Mimi nimekuja hapa ili unishauri.
Ushauri gani nikupe mimi? Ujinga unaofanya mwenyewe. Nenda tu kamwombe msamaha.
Sasa na mimi nakwambia vipi? Kama wewe ni mdogo usinipande. Narudia tena kwa msisitizo. Kama wewe ni mdogo usinipande. Fanya ya kwako. Ah, chukua ndoo, ondoka. Toka hapa.
Basi poa.
Toka hapa, nimekwambia sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Unielewe ninachokuambia wewe? Eh? Wewe ni msichana wa aina gani usioelewa wewe mtoto wewe? Eh? Kila siku nakuelewesha wewe uelewi. Haya sasa umeenda kulivabua huko ile tumbo unaleta hapa nyumbani. Nani akulelee wewe? Si nilikwambia kwamba uende ukaniletee huyo ambaye mtu amekupa huo mzigo. Kwa nini ukusikia? Eh? Kwa nini ukwenda kutenda hilo jambo yaani nikakuelewesha ili tukakaa tukaelewana tufanye nini? Kwa nini usikii wewe?
Bi mkubwa, hasira sio suluhisho kila tatizo. Huyu ni mwanao, ataenda kuishi maisha gani kwa mtaani kufukuza hapa nyumbani?
Ukome wewe mtoto kunidandia. Mimi namfundisha dada yako namtoa hapa afu wewe unakuja kudandia. Kwa nini unadandia maneno kwa mbele wewe mtoto wewe? Eh? Wewe mimi ndo nilokuzaa au wewe ndio umenizaa?
Naanzaje kuongea mbele yake? Yeye naongea maneno gani labda ni mpaka kanielewa.
Sasa utafanyaje sasa?
Mimi niko naomba twende wote. Si anakujua na kidogo umezoeana naye labda ukinisaidia wewe kumwomba msamaha.
Asijakatona wote ndio wale wale.
Kwa sababu unanishaurije?
Yaani ndugu yangu, shoga yangu, udugu wangu. Hapo kaombe msamaha, ukalie mpaka utoe chozi la damu atakusamehe. Yaani ushauri wangu ndio huo.
Sawa. Nitajaribu.
Nakuuliza swali, kwani unakuwa na mambo ya ajabu wewe? Eh? Ah, nimeshakwambia hivi, sihitaji uniingilie wakati naongea kipindi namuelewesha mwenzio. Na kwamba uondoke hapa.
Toka nimekwambia! Pumbavu wewe. Ah, naomba ufungashe mbelege zako utoke. Toka nimekwambia, sihitaji kuwa na mtu kama wewe. Utakapokuwa unajua unakuja hapa, hakikisha huyo alokupa huo mzigo ndio unakuja naye hapa, lakini sio unakuja wewe na huo mwili wako. Sihitaji kulea mzigo ambao siutambui ni wa nani. Sijui unanielewa mtoto wewe.
Huu umenikera, umefanya vitu vya ajabu. Huyu jamaa mimi na yeye umeanza saa ngapi?
Twende kwanza chumbani.
Ah, mimi niache. Naomba niache.
Ndio chumbani ukalale.
Naomba niache.
Angalau siku ya
Unajua wewe vitu usivyovijua ni kwamba umechokoza wanajeshi, na mimi nataka kuonyesha wanajeshi kambini wanaheshimu.
Usichokolewe nini hapo?
Siwezi kukuelewa kwa sababu mimi nimekwambia na mimba yako unanifukuza. Mimi niende wapi sasa usiku?
Hujaacha ujinga wewe.
Eti ujinga.
Nishakwambia hiyo mimba mimi sio yangu na sijui na siitambui. Sawa eh?
Baba, mimi sio chizi na kidangu timamu, unanielewa wewe? Sasa leo kama unijui mimi nakuonyesha uchizi wangu. Mimi hapa sio kufanya chochote unachoamua wewe. Yaani kama kuniua niue, chochote unachojisikia kufanya wewe nifanye. Mimi hapa sitoki.
Ah, uondoke. Uondoke. Tulia hapo hapo. Mbona umeondoka? Jinga nini? Na usirudi tena huku. Mimba mimba mimba.
Sasa endelea kunilazimisha vitu vya ajabu, nikupasue na ichupa ili unikome, usishike na usisogelee. Ah, toka mwenda wazimu, toka mfate bwanako mbwa mwenzio.
Kwa hiyo kuna washamba wanasemaga vipi? Eti kabila lenu nyinyi ni wavivu sana. Mtoto amechangamka sana. Hapo alikuchanjia ndimu. Una enjoy sana. Unastahili sifa.
Sasa mimi nakaa sebuleni, nalala sebuleni, wewe lala chumbani na mpuuzi mwenzako, alafu mnipate uone. Hii chupa hii leo hii itaishia kwenye mwili wako, mwenda wazimu. Njoo kama mwanamke kweli, maana usina kuchekea chekea unaniweza. Njoo hapa uone.